Tuelekee kaunti namba 43 ambapo zaidi ya wakulima 35,000 kutoka kaunti ya Homa Bay wanaendelea kupata mafunzo na mbegu kutoka kwa serikali ya kaunti. Viongozi kutoka kaunti hiyo wanaomba serikali kuhakikisha wakulima wote wamepata mbolea ili kuinua hali yao ya mazao.
Msimu wa mvua ukiendelea kushika kasi kote nchini, wakulima kutoka kaunti ya Homa Bay hawajaachwa nyuma. Juhudi zao za matayarisho shambani ikipigwa jeki na wataalamu wa kilimo ambao wamejitokeza kuwapa mafunzo na mbinu mbalimbali za upanzi, wakisisitiza kuwa hii ndiyo njia pekee ya kuinua mavuno shambani. Katika kijiji cha Lela, eneo bunge la Homa Bay mjini, gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga na katibu katika wizara ya kilimo Paul Rono wamejumuika na wakulima hapa. Wako mstari wa mbele kuhakikisha wakulima wamefuata kanuni za kisasa za upanzi.
As Homa Bay County, we have recently concluded our purchase of seeds from Kenya Seed, the support that we usually give our farmers. Although that is not enough, the farmers also add seeds for themselves. And we're also happy that we've received fertilizer here at the Homa Bay NCPB. And also very excited that the PS has instructed that all our other 6 remaining constituencies, the depots for fertilizer be opened within the next 2 weeks. So we are very, very excited that that is going to happen and farmers are going to receive fertilizer closer to their homes.
Uhaba wa mbolea ambayo imegonga vichwa vya habari kwa muda sasa ikichipuka, wito ukitolewa kwa serikali kuu kuhakikisha mbolea imewafikia wakulima hasa katika maeneo ya mashinani kwa wakati ufaao.
Maneno ya mbolea tumeongea na gavana na kusema ukweli kuna pots mbili tu pahali pawili tu yenye mbolea inapatikana hapa Homa Bay. Na tumeona na tumekakua pahali pengine yenye gavana tayari ametayarisha iko tayari. Na tumeongea na NCPB ili in the next 2 weeks ahakikishe hizo kituo zote sita iwe inafanya kazi. Tutahakikisha kwamba wakulima hawatatembea sasa kwa muda mrefu wakitafuta mbolea kwa kituo viwili tu, watapata kwa hizo constituency zao na mbolea ile mzuri, vile vile mbegu mzuri.
Katika maeneo ya Karachuonyo, Kasipul na Kabondo Kasipul, shughuli hii nzima ikiendelea, serikali ya kaunti ya Homa Bay ikipiga jeki wakulima kwa kuwapatia mbegu zilizoidhinishwa kuhakikisha mazao bora shambani.
Timing in agriculture is so key. That is why we had to procure seeds so early to be with the farmers in time before it rains. So it is now upon them to plant them. Once they have planted them, they must take care of these plants. They must actually ensure that they plant them with fertilizer, keep caring them that after 2-3 weeks, then immediately after they germinate, they weed them properly and they do top dressing and they take full care. And that is how they will now harvest or get good yield from the same.
This is in support to sustainability in agriculture for sustainable food production within the county. The county government would like to ensure that the county is food secure, and so we are distributing seeds to vulnerable farmers who have prepared their land but currently have not managed to plant due to lack of seeds.
Ni hatua ambayo itawasaidia wakulima kutoka eneo hili kuimarisha ukulima wao, huku wito wao kwa serikali kuu kuwasaidia kupata mbolea kwa wakati uliofaa. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kijiji hiki cha Magare, eneo bunge la Homa Bay, kaunti ya Homa Bay.